Bwana Yesu asifiwe. Shalomu mtu wa Mungu. Karibu tena katika majira na nyakati hizi ambazo tunaendelea kujifunza neno la Mungu na kuongeza maarifa katika ufalme wa Mungu. Tunaendelea kuongeza maarifa ndani yetu ili kuendelea kujifunza na kutumia neno la Mungu kwa kadri ambavyo inatakiwa. Katika somo la leo tunajifunza jinsi ya kutumia damu ya Yesu kwa imani ili kufungua ufahamu wako. Kwa hiyo somo tunazungumzia tumia damu ya Yesu kwa imani ili kufungua ufahamu wako. Ufahamu wa mtu unaweza kufungwa. Ufahamu wako unaweza kufungwa na adui. Sasa nikuonyeshe kwamba unaweza kutumia damu ya Yesu kwa imani na ukafungua ufahamu huo ambao umefungwa. Lengo kubwa la somo hili ni ili ufanikiwe katika ufahamu wako, ni ili ufanikiwe kufungua ufahamu wako na kuutumia katika kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Katika somo hili nimezungumzia habari ya imani, nimezungumzia habari ya damu ya Yesu na nikazungumzia habari ya ufahamu. Sasa je, imani ni nini? Kulingana na kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani ni kuwa na uhakika sasa katika mambo ambayo unatarajia yatakuja kutokea, lakini uhakika unaujenga sasa kwenye kitu ambacho bado hujakiona, lakini unatarajia kwamba kitakuja kutokea. Hiyo ndio imani kulingana na Waebrania 11 mstari wa kwanza. Sasa ninachotaka kukuambia ni kwamba ufahamu wako unaweza kufungwa na shetani. Ufahamu wako unaweza ukafungwa na adui. Na kukuthibitishia hilo, iko mistari mbalimbali ya Biblia ambayo inaonyesha kwamba adui anaweza kufunga ufahamu wako. Lakini pia habari njema ni kwamba iko damu ya Yesu ambayo inaweza kufungua kila aina ya mlango uliofungwa, ikiwemo mlango huu wa ufahamu. Kwa hiyo unaweza kutumia damu ya Yesu kama funguo ukafungua ufahamu wako ambao umefungwa. Ukisoma kitabu cha Isaya 44 mstari wa 18, Isaya sura ya 44 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: hawajui wala hawafikiri, maana amewafumba macho wasione na mioyo yao wasiweze kufahamu. Sasa ile neno hawajui wala hawafikiri katika Biblia ya Kiingereza inasema not known nor understood. Maanake inazungumzia habari ya kutokujua na kutokufahamu. Ufahamu wako unaweza ukafungwa, usiweze kujua wala usiweze kufahamu. Biblia inasema maana amewafumba macho yao wasione na mioyo yao wasiweze kufahamu. Kwa hiyo mstari huu unakuonyesha kwamba ufahamu wako unaweza ukafungwa. Mungu anaweza kumruhusu adui pia afunge ufahamu wako endapo hautembei katika njia zake, hautembei katika mapenzi yake. Kwa hiyo, tembea katika njia za Mungu na mapenzi ya Mungu. Kisha tumia damu ya Yesu kwa imani kufungua ufahamu wako ambao umefungwa. Nawe utashangaa jinsi ambavyo utafikiri kwa namna ambavyo ufahamu wako umewekwa huru. Utafikiri katika viwango ambavyo Mungu anataka kufikiri. Utafikiri kwa kiwango ambacho Mungu anataka ufikiri. Utapata maarifa ambayo Mungu anataka kuyapata na kukusaidia katika maisha yako. Kwa ufahamu wa mtu unaweza kufungwa. Na nimekuonyesha katika mistari hii ambayo inatuthibitishia kabisa mwovu shetani adui anaweza akafunga pia ufahamu wako usiweze kuelewa chochote. Kwa hiyo ziko njia mbalimbali ambazo unaweza kutumia kufungua ufahamu wako, lakini moja ya njia kubwa ambayo tunaiona katika somo hili ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaweza kutumika kama funguo, ikafungua kila aina ya lango lililofungwa, ikiwemo lango hili la ufahamu wako. Katika utaratibu wa kutumia damu ya Yesu, tumia damu hii ya Yesu kwa imani ili ufungue lango lako la ufahamu. Nyunyiza damu ya Yesu kwa imani juu ya akili yako, juu ya moyo wako, juu ya macho yako ya kiroho, juu ya masikio yako ya kiroho, ili ufungue ufahamu wako ambao umefungwa. Kwa hiyo unaweza kunyunyiza damu ya Yesu kwa imani katika akili yako, katika moyo wako, katika roho yako, katika masikio yako ya ndani, na ukafungua ufahamu wako ambao umefungwa. Kwa hiyo unaweza kutumia aina hii ya maombi kulingana na Waebrania 12 mstari wa 24. Unaweza kusema hivi: Na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili, nanyunyiza damu hii ya Yesu juu ya akili yangu, juu ya moyo wangu, juu ya macho yangu ya kiroho na juu ya masikio yangu ya kiroho, ili kufungua ufahamu wangu, ili nipate kuelewa, ili nipate kudaka kile kitu ambacho Mungu anataka nifahamu. Damu hii inanena mema kwa ajili yangu, kuvunja kila pazia la giza, kila upofu wa shetani na kila hofu ya kushindwa. Napokea akili timamu, macho yaliyo wazi na moyo ulio safi kuanzia leo. Ninapofanya kila kitu, nipate ufahamu kwa kadri ambavyo natakiwa kufahamu, nipate maarifa kwa kadri ambavyo natakiwa kupata maarifa, na Mungu atakusaidia na Roho Mtakatifu atakufundisha na kukupa ufahamu mpya. Kwa hiyo unaweza kutumia aina hii na mbinu hii ya damu ya Yesu kufungua lango lako ambalo limefungwa la ufahamu, na ukashangaa utapata ufahamu mpya na kufikiri katika viwango ambavyo Mungu anataka ufikiri. Kumbuka, adui anaweza akateka nyara fikra zako. Adui anaweza akakamata lango lako la ufahamu, usiweze kufikiri katika kiwango ambacho Mungu anataka kufikiri. Usiweze kufahamu katika kiwango ambacho Mungu anataka ufahamu. Biblia inasema hawajui wala hawafahamu, au hawajui wala hawafikiri. Kwa nini? Ufahamu wao umefungwa na adui, na adui akifunga ufahamu wako, uweze kufikiri katika kiwango na namna ambayo Mungu anataka ufikiri, na uweze kupata maarifa ambayo Mungu anataka upate. Na hii inaweza ikawa ni sababu kubwa ya wewe kukwama sehemu ambayo umekwama. Sasa unaweza kutumia damu ya Yesu kwa imani, ukanyunyiza damu ya Yesu kwenye akili yako, ukanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la ufahamu wako, ambao ukanyunyiza damu ya Yesu kwenye moyo, ukanyunyiza damu ya Yesu kwenye macho yako ya ndani, ukanyunyiza damu ya Yesu kwenye masikio ya kiroho, na ufahamu wako ukafunguka, na ukafahamu kwa kadri ambavyo Mungu anataka ufahamu, na ukajua kwa kadri ambavyo Mungu anataka ujue. Kwa hiyo tumia damu ya Yesu kwa imani, nyunyiza damu ya Yesu kwenye maeneo ambayo tumetaja, na lango la ufahamu wako litafunguliwa na utakuwa na ufahamu mpya. Utafikiri katika viwango ambavyo Mungu atataka ufikiri. Ni matumaini yangu kwamba somo hili fupi kuna kitu limekuongezea, kuna kitu limekusaidia. Tumia damu ya Yesu kwa imani kufungua kila lango ambalo limefungwa, na Mungu atakusaidia.